Je, wewe ni miongoni mwa watu wenye jiuliza maswali kama hivi hizi beti ni kweli? Hivi hizi beti hawatudanganyi kweli wakaagiza watu wakadanganya kwamba wameshinda? Mbona nacheza sana na sishindi? Ila jiulize, kwa nini haya makampuni ya beti yanalipa kodi ya serikali? Kwa haiwezi likawa swala la uongo au la uzushi. Ni kweli watu wanashinda, ni kweli watu wanapokea pesa, na ni kweli watu wanalipwa kupitia hizi beti. Na pengine unajiuliza au labda wewe una bahati. Hapana, leo nakwenda kukupa siri hii. Ila hakikisha kwanza una subscribe, una like na kubonyeza hicho kikengele. Hatua ya kwanza nitakwenda kukuelekeza namna gani ya kubeti na kushinda ni muda. Kama ni beti za mpira haijalishi, ila kama ni beti za kama Tatu Mzuka, Mchongo Pesa na beti zingine zifananazo kama hazo, hakikisha muda unaocheza ni muda wa usiku wa manane. Muda huu watu wengi wanakuwa wamepumzika, muda huu watu wengi wanakuwa wamelala. Kwa hiyo hata ile kasi ya watu wengi kucheza inakuwa imepungua. Kwa hiyo possibility za wewe kushinda au uwezekano wa wewe kushinda ni mkubwa sana katika muda huo. Hatua ya pili ni kucheza mara nyingi ndani ya lisaa limoja. Watu wengi wamekuwa wakicheza mara nyingi nje ya masaa tofauti tofauti. Ukicheza mara nyingi ndani ya lisaa limoja inakusaidia ndani ya lisaa hilo namba yako kuonekana mara nyingi, hivyo unaweza ukapata bahati ya namba yako kuingia kwenye draw na kupata ushindi. Hatua ya tatu, usichezee kwa mtandao mmoja. Badilisha mitandao. Kama unatumia Tigo, jaribu kutumia Airtel, jaribu kutumia M-Pesa. Na katika beti usicheze sana na M-Pesa kwa kuwa M-Pesa na wenyewe wana beti yao, hivyo hawatoi kipaumbele sana beti za watu wengine. Natumaini mpaka hapo utakuwa umenielewa na utakuwa umejifunza kidogo jinsi gani ya kushinda. Ila hii ni part 1. Kwa part 2 hakikisha una subscribe, una like video, una comment chini. Kama unataka part 2, comment chini neno part 2 ili nitoe part 2, na mbinu ziko nyingi nyingi sana za kushinda. Tufollow katika ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Facebook @michongoyapesa.